Sisi tuna watu ambao wako fronti wanapambana na kuna watu ambao wanapambana kwenye keyboard. Wote hawa ni watu ambao tuko kwenye lengo moja, lakini kwa njia mbili tofauti za kupambana. Na wote hawa wamekuwa ni wahanga wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nafikiri ni lazima tuwaunge mkono kwa gharama yoyote ile ili tuweze kufanikiwa kile tunachokitaka. Na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaona kwamba CCM imetoka madarakani na kuweza kupata katiba mpya na mambo mengine yote ya msingi tunayoyahitaji. Sasa kwa sababu hiyo sisi tumekuwa tuko na mapambano magumu dhidi ya watu ambao hawataki kuona demokrasia ikishamiri katika taifa hili. Kwa hiyo inahitaji mshikamano huo ni mkubwa kwa kila mtu mwenye uwezo wa kudonate shilingi 0 mpaka pesa yoyote itakayopatikana kwa uwezo wake kwa ajili ya kuhakikisha wanaharakati hawawezi kukwama katika harakati zao au mapambano yao, na wanasiasa wale ambao wanasimamia misingi ya haki. Tumeona uchaguzi umefanyika nani kule South Africa. CCM huwa wanatueleza kwamba wao na hivi vyama vya ukombozi kama ANC, hizi ZANU-PF, SWAPO na vingine hivi vya kusini mwa Afrika kwamba wao wanakuja kujifunza kwa CCM, lakini kwa uchaguzi uliofanyika South Africa na Maria, nafikiri sisi sote ni mashahidi. ANC haina kitu cha kuja kujifunza CCM. Kwa sababu labda ingelikuwa South Africa ina katiba mbovu, maybe wangekuja kujifunza namna ya kupora na kuiba uchaguzi na kudhulumu haki za watu, lakini kwa sababu South Africa ni nchi ambayo iko ulimwengu wa pili, haiwezi kufanya mambo ya gizani kama ya CCM. Kwa hiyo CCM ndo analazimika kwenda kujifunza South Africa namna ya kuendesha uchaguzi, namna ya kukubali matokeo na kukubali kushindwa, ambako CCM imekuwa ikishindwa, haijawahi kukubali kwamba imeshindwa. Zaidi na zaidi ni kutumia polisi. Sasa hivi wameleta sheria ambayo inataka mpaka polisi asimame ndani ya kituo cha uchaguzi. Lakini kule South Africa tumeona uchaguzi unavyofanyika, hukuona hata askari akisogelea kwenye vituo vya uchaguzi. Ilikuwa kuna video zile zinasambaa, kuna yule mlevi, mtu amelewa, ameenda kupiga kura, anaanguka kwenye kituo cha uchaguzi. Lakini ingelikuwa ni kwa hapa nyumbani, yule mtu angepigwa kipigo kisicho cha kawaida. Ni kwa sababu hiyo tuna mentality zile za kizamani sisi. Hapa Tanzania tuna CCM ni wabaya kuliko hata wakoloni. Hebu vile wanavyoendesha nchi, wanavyoamini nchi ni mali yao, wao CCM sasa hivi wamekuwa ni makatili na ni watu hatari na ni wabaya kushinda ile iliyokuwa serikali ya mkoloni. Kwa sababu serikali ya mkoloni wakina Mwalimu walifanya siasa, hawakuwahi kupigwa risasi nyingi namna hiyo, hawakuwekwa magerezani kwa wingi, kwa mateso mengi kama hivi. Nafikiri ukifanya analysis unaweza ukagundua kwamba sasa hivi tunadili na mkoloni mweusi ambaye anataka nguvu na mshikamano wa hali ya juu kuweza kumuondoa kuliko kuleta tofauti ambazo nafikiri haziwezi kusaidia. Nimalize kwa kusema kwamba nimeona changamoto iliyotokea kwenye chama chetu cha Chadema. Mimi nafikiri hatuwezi tukasema tunahubiri demokrasia wakati sisi wenyewe hatuwezi kuisimamia demokrasia. Lazima chama kiwe kwanza kiujenge zile strong institutions za watu kuwajibika, na pili mambo ya chaguzi yasimamiwe kwa haki. Hata mimi hapa leo Bega Richard nikiamua kwenda kugombea ndani ya chama licha kwamba sijulikani, nitendewe haki. Lakini masuala ya kuja ya kufanya chaguzi tunamaliza halafu inaanza malalamiko, kutengeneza tension, haya ni mambo yalitakiwa yabaki ndani ya CCM, yasije ndani ya Chadema. Chadema ilipaswa iendelee kuwa dira na mwelekeo wa taifa na ndoto nyingi za vijana wanaotamani kufanya siasa au kuliona mabadiliko katika taifa hili. Mambo kama yale mimi yamenisikitisha sana, na nafikiri kuna haja ya uongozi kujichunguza kama kweli zile tuhuma alizozizungumza Mheshimiwa Msigwa, na mimi siamini kama senior member kama yeye asishindwe kuelewa kwamba ni nini kinaendelea na ni katiba imekiukwa kwa sehemu gani. Nafikiri kuna shida sehemu inapaswa iangaliwe, kwa sababu niliambiwa hata kule Mwanza Pambalu walisusia uchaguzi. Sasa tunahitaji tupate maboresho kwenye chama na tuweze kumove on na kwenda mbele kama wamoja, kwa sababu bado tunakabiliwa na mambo mengi magumu mbeleni. Shukrani sana Dada Maria.